Kufundisha maana ya neno Christmas na tafsiri ya sikukuu ya Christmas. Nimekueleza, nimekwambia tarehe 25. Je, ni kweli ambayo Yesu alizaliwa au la? Je, Wakristo wanakosea kuadhimisha siku ya tarehe 25 Disemba ndio siku ya kuzaliwa Masihi au wanapatia? Nimekuelekeza. Kwa hiyo umekuwa na uelewa kwa sehemu ya kwamba kumbe iko moja, mbili, tatu, na nikakwambia kibibilia kuzaliwa kwa Yesu kulitolewa unabii na zilitoka nabii mbili tofauti kwenye Agano la Kale kwa habari ya Masihi atakayezaliwa. Isaya amezungumza kwenye Isaya 53 kwa habari ya nabii atakayezaliwa ni nabii wa namna gani. Kwa hiyo mpaka hivi leo kule Uyahudi kuna watu wanamsubiri Yesu azaliwe, maana wanajua yule aliyekuja sio huyo ambaye tunamfahamu kimaandiko. Na wako watu Tanzania hii mpaka leo bado wanamsubiri Yesu azaliwe, bado hawamwamini Yesu, wapo. Kwa hiyo kila taifa kuna namna, kuna watu ambao hawamwamini Kristo, na ndio maana wengine wanaenda mbali sana, wanasema nyinyi wa Kristo hamna akili kabisa, mnamhitaji Yesu ni Mungu. Sikiliza nikwambie, kuna namna ya kumuita Yesu Mungu. Yesu nusu ni Mungu, nusu ni mwanadamu. Ndio maana aliweza kutembea juu ya maji. Nani aliweza kutembea juu ya maji? Kwa ishara na matendo makuu aliyoyafanya, anastahili kuitwa Mungu. Ni nani aliweza kuinuka peke yake? Huyo akaanza kupaa, huyo mpaka mbinguni, mawinguni akaingia huko ndani. Nani kwenye dunia hii? Lakini Yesu aliweza. Na hakwenda kujiweka mahali kwa siri akapaa. Hapana, Yesu anainuliwa na Mungu, wingu linakuja linamchukua, mitume wanamwangalia, mitume wanamwangalia mpaka anazama kule juu. Malaika wanakuja wanawaambia mitume, mnavyomuona jinsi anavyoondoka ndivyo jinsi atakavyorudi, na nakuhakikishia Yesu alivyoondoka ndivyo atakavyorudi. Amini ya kwamba Yesu anaweza, amini ya kwamba Yesu yupo, amini ya kwamba Yesu ni Mungu. Yeye ni peke yake ambaye ukimwamini unapata daraja la kumwendea Mungu, ukimwamini unapata ondoleo la dhambi, ukimwamini unapata uzima wa milele. Hatuna tiketi ambayo inakatwa kama ya kuelekea Marekani, kama ya kuelekea Ufaransa. Tiketi ya kwenda mbinguni ni kumwamini Yesu peke yake, kama unavyoziamini balozi ya kwamba ndio zinatoa visa kwa ajili ya kwenda nchi fulani. Muamini Kristo mchana wa leo, yeye ndiye.